Alladhina mtahana Allahu qulubahum litaqwa, hao ndio Mwenyezi Mungu amezisafisha nyoyo zao kwa ajili ya ucha Mungu. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, atapata msamaha na ujira ulio mkubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Waislamu, tukiendelea na mada yetu sasa, tunaonyesha miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba ni tofauti na wao, ni tofauti na mitume waliopita, ni tofauti na sisi umati wote wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali hatumzidi yeye hata kwa ucha Mungu. Usije ukafanya ibada zako ukaona kwamba kushafikia labda gredi na Mtume Muhammad au nusu ya Mtume Muhammad au robo ya Mtume Muhammad, hilo lisikupitikia katika akili yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, Abu Huraira siku moja anatueleza kwamba alikuwa na njaa sana. Sasa njaa ile ikabidi ende akakae katika njia ambayo watu wanapita, ili wakipita angalau wamuulize hali yake, ili apate mtu angalau akamsaidie kwa chakula. Basi Abu Huraira akasema, akapita Mtume Muhammad sallallahu, tumsalieni Mtume Muhammad. Basi kupita akamwambia, ya Aba Hirra, akamwambia labbaika ya Rasulullah. Aba Huraira akamwambia labbaika ya Rasulullah, akamwambia nifuate. Wanasema Abu Huraira kwamba yule mtume alimjua Aba Huraira kwa ana tatizo gani, kwa akamwambia nifuate. Kwa Aba Huraira akamfuata Mtume Muhammad. Tusikilizeni kwa makini, tuonyeshe kwamba huyu mtume si wa kawaida. Mtume sio wa kawaida. Basi alipofika mtume anaingia nyumbani kwake, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, ya Rasulullah, fulani amekuletea zawadi humu, mna kopo moja la maziwa humu ndani. Akamwambia he. Sasa Aba Huraira kupata taarifa kwamba kuna kopo moja la maziwa, anasema yeye mwenyewe sasa Abu Huraira anasema, he, Rasulullah, nishabwambwa mna maziwa na mie nina njaa, na tarajia ya maziwa anipe mie, lakini kwa vyovyote atanambia nende kwa Ahlusufa. Ahlusufa ni watu walikuwa wakikaa kwenye baraza ya Mtume Muhammad. Hao kazi yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia, wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi turiduna wajha wala ta'adu aynaka anhum, usiyapindukie macho yao kwa watu hawa maskini hawa. Basi akasema kwamba Aba Huraira analalamika humo ndani ya nafsi yake kwamba Rasulullah ananiambia kwamba atanambia tu ndio nikawaita watu wa Sufa, na maziwa haya kidogo wengine, na huenda pengine waje wanywe wao mimi nikose. Basi Abu Huraira, mtume anaagizwa sasa, Abu Huraira nenda ukawaita ahlu Sufa. Kwa hiyo akenda, asema hakuna budi, maagizo ya mtume ni yatekeleze. Kwa hiyo akenda kufika akawaita ahlu Sufa. Ahlu Sufa alikuwa kama watu 80 na kitu hivi. Kwa hiyo alivyokuja akawaambia, haya, wape hayo maziwa wanywe. Aba Huraira akawa anampa yale maziwa kopo moja, anampa mmoja mmoja mpaka anashiba. Kiswahili cha Kizanzibari anasema anasiza, maana mpaka anatosheka na yale maziwa. Anamwambia mpe mwingine, anakunywa mpaka anashiba, mpaka watu 80 na wote wanamaliza kwa ile gilasi moja ya maziwa aliyopewa zawadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalieni Mtume Muhammad. Huyu ndiye Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Gilasi moja ya maziwa wamekunywa watu 80 na mpaka anasema Aba Huraira, nikabakia mimi na Rasulullah peke yake. Watu wote wameshashiba maziwa, washarudi kwenye baraza. Sasa asema Aba Hira, asema labbaika ya Rasulullah, asema nimebakia mie na wewe sasa.
Akamwambia sasa ishrab, hebu tazama hapa ile mahasinul akhlaq ya Mtume Muhammad, kwamba chakula kimeletwa, badala ya kunywa yeye kwanza kawapeleka watu wa Sufa wanywe wao mwanzo, kisha amebakia Abu Huraira na yeye amwambia Abu Huraira kunywa. Basi Abu Huraira anakunywa maziwa, kila akiatua akiweka chini Abu Huraira glasi kashakunywa, punzi hana tena, amwambia ishrab, kunywa. Yeye alikuwa anajua kwamba ana njaa yule. Anakunywa mpaka akishamaliza kashaweka chini, anamwambia ishrab, kunywa. Asema la ajidu maslaka ya Rasulullah, sipati tena pa kuyapenyeza ndani ya mwili wangu, yashajaa maziwa mote. Asema haya sasa lete. Akamwekea kwenye kiganja chake, fahamidallah wasamma, akamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu, kisha akanywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwa sisi sote hapa hatuwezi, wala kwa wenginewe wote hawawezi. Huyo ndiye tunaitwa kwa tujue kwamba hatuko sawa sawa, na kilikataza jambo ukatazike nalo, na mpaka dunia itafika mwisho ataendelea kuwa ni mbora. Naangalia muda wangu usije ukapitiliza leo. Ndiyo maana siku moja katika vita fulani Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema katika kitabu kilichotungwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, anacho kitabu kimoja cha kitauhidi kinaitwa Al-Qaulul Mufid fi Adillati Tauhid. Sasa Sheikh miongoni mwa aliyoyaeleza mule, anaeleza athari za kupuuza maneno ya Mtume Muhammad. Miongoni mwa hilo asema mtu mmoja aliambiwa satahubu hadhihi al-laila rihun shadidun, usiku wa leo kutavuma upepo mkali, fala yakumanna ahadun, asije akasimama mtu yoyote. Waman kana lahu ba'ir, na aliyekuwa anangamia, faliaqiluhu, na mfunge. Basi Mtume anatabiri kwamba usiku kutakuja upepo. Huyu ni mtabiri wa hali ya hewa wa kikweli huyu, si hawa wa duniani hawa kawaida wanaotabiri halafu akisema mabadiliko yantoa vibaya kidogo. Yeye akisema kutakuja jambo fulani kweli tu. Sasa usiku ukavuma upepo mkali, bado dakika 8. Ulipovuma upepo mkali, mtu mmoja akasimama, akachukuliwa na upepo, akapigwa kwenye jabali, akafa hapo hapo. Asubuhi alipopewa taarifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hadarun, huyo damu yake imemwagika bure huyo, kwa sababu kapinga amri yangu. Kwa hiyo lazima tuangalie sana kwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumjue ni mbora na anayoyasema yana faida kwetu sisi. Mmoja shekhe pale alikuwa anaeleza kwamba mtu mmoja alikuwa anafanya kejeli kuhusiana na suala la mswaki, kupiga mswaki. Sasa yule bwana, wamepita kundi la kama mfano wa tablighi hawa, kupita wakamwambia, wakaeleza sababu na faida za kupiga mswaki. Yule bwana akasema la astaku illa fi makharaji, asema mimi sipigi mswaki labda huku nyuma. Muhuni huyu, yani kejeli, yeye asema yeye hapigi mswaki ila nyuma. Kwa hiyo akauchukua mswaki kweli akupenyeza huku kwenye matako yake huyu bwana kwa jeuri, kukejeli maneno ya Mtume Muhammad. Kwetu ina tahadhari sana Waislamu, tukiambiana qala Rasulullah, basi uchukue uzito mkubwa sana. Basi ule bwana baada ya kusema vile akapata ugonjwa ambao ulisababisha kupata bakteria katika tumbo, kwenye chango zake. Mdudu huyo alikuwa anazitafuna chango, dawa zote zikamaliza, mpaka mwisho akaja akazaa mdudu mfano wa judhurin, panya dume, lile panya mapanya makubwa yale, sio huku kwetu hakuna mapanya buku tunaita, makubwa kabisa. Lina laha arba'atu niyabun, lina meno makubwa manne, halafu lina na miguu na nkia. Mwanamme huyo kazaa. Baada ya kuzaa pale pale mtoto wake akaona huruma na kilio, akaenda akampiga jiwe yule ndugu yake aliyezaliwa ambaye ni panya, akafa hapo hapo.
Shekhe, ukitaka hayo maandiko nerejea katika hicho kitabu nilichokuelekeza, utayakuta hayo athari za kukejeli maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutahadhari sana. Na wanawake, msione kudharauliwa kama mumeo kanywelea mkono wa kulia, hata kama kina shombo, ukasema maana chombo changu unantilia shombo. Hapana, mbora kutekeleza agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akalilia kulia na akanywelea mkono wa kuume. Muhimize hasa afanye hivyo. Huyo ndiye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Jabir bin Abdullah anatuambia katika siku ya vita vya Khandaq, siku ya vita vya Khandaq, Waislamu walianza kama hivi ambavyo dunia walikuwa wanakusanyika kwenda kuwapiga labda Iraqi, Afghanistan na nchi nyingine. Kwa hiyo na hao makafiri wa zama hizo walijikusanya wakasema, twende tukammalize Muhammad Madina. Hii habari ya dini yake tukishammaliza yeye basi na dini ishakufa, twendeni. Kwa hiyo wakashirikiana makafiri wa dunia kwenda kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikatolewa ushauri kwamba ulichimbwe Khandak katika nchi yote. Khandak lilikuwa na urefu takriban mita 5 na mita 8, kwendea urefu mita 8 na chini mita 5. Ilikuwa kazi ya usiku na mchana. Sasa Jabir bin Abdullah pakatokea kudia mwamba, yani katika uchimbaji ulitokea jiwe kubwa lile zito ambalo kwa halichimbiki. Wakamwendea Rasulullah, hadhihi qudia, ya Rasulullah, huu mwamba badat umedhihiri katika khandaki, sasa basi nitakuja mie. Mtume akenda. Jifundishe hapo kwanza katika ile husnul khulq, kwamba kazi nzito kumbe atakiwa afanye bosi. Unaona, kazi nzito afanye nani? Bosi ndiye anayetakiwa. Hapa ilivyokuwa kazi ishakuwa ngumu, kaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda. Basi kufika akasema nitashuka mie kwenye khandaki. Akachukua miiwala, mtarimbo, akanyanyua, akapiga chini, lile jiwe likapasukilia mbali. Sasa kupasuka vile, Jabiri yupo anamtazama Mtume katika unyanyuaji wake wa mikono. Mtume alijifunga jiwe katika sehemu ya tumboni hapa. Sasa lile jambo lilinshughulisha sana Jabir bin Abdullah. Sema kumbe Rasulullah ana njaa kiasi kile mpaka akajifunga jiwe. Sasa tusikilizeni hichi kisa, na itakuwa ni cha mwisho kwa mujibu wa dakika nilizopewa. Basi alhamdulillah, Jabiri akasema, ya Rasulullah, naomba ruhusa uniruhusu niende nyumbani mara moja. Akamwambia haya, nenda. Alipofika kwa mke wake asema, halaindaki shay, kuna chochote kitu humu ndani? Akasema ipo pishi moja ya ngano ya ata, ngano ambayo haijakobolewa, na halafu kuna buhaima, kijinyama kiduchu tu hapo, ni tasghiri ya bahima, inaitwa buhaima, kijinyama kiduchu, kibuzi ambacho kiko pembeni hapo, ambacho hata machungani hakikufika, kikinazoea pale pale nyumbani. Akasema basi nitakichinja hichi. Akakichinja kile kinyama na mkewe akasaga ile ngano yenyewe, au kazi zote pengine alizifanya kwa sababu zimekuja riwaya tofauti tofauti. Katika riwaya moja anasema nilivyomaliza mimi kutengeneza hichi kibuzi, basi na yeye kashamaliza kusaga. Kwa akamwambia sasa nenda ukamwite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwite yeye na mtu mmoja au wawili tu hivi. Ushasikia mume wangu? Akamwambia naam, nishasikia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabiri akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika fasarara, akamfanyia siri, akamwambia Rasulullah, nje kule nyumbani mara moja kuna nimetengeneza kijichakula kidogo tu, tuaimun. Asema tuaimun, kitasghiri ya taam. Asema tuaimun, kuna kijichakula kidogo, kwa hivyo nimekiandaa kwa ajili yako wewe na watu wawili watatu, kama ni supporter tu wakufuate.
Akamuuliza ni kipi hicho chakula cha? Asema kijibuzi kidogo tu hivi na pishi moja ya ngano. Asema kathirun tayyibun, asema ni kingi halafu safi hicho chakula. Kuondoka asema ya ahla Khandaqi, enyi wa ahla Khandaq, enyi watu wa Khandaq, kad sanaa Jabiri suran, yani Jabiri kafanya karamu, haya bina twenzetuni. Jabiri anakimbilia nyumbani, kufika kule aona muhajirina na ansari wote waja. Haya, mume wangu mvipi? Habari ishakuwa nzito. Mtume aja na kaumu wote, muhajirina na ansari wote na walio pamoja nao wote waja huko, tutawafanya vipi? Asema hukumpa taarifa? Asema nilimpa, nilimwambia kwamba nkijibuzi kiduchu na ngano pishi moja. Mtume bahati kashafika, shafika, asema nionyesheni burmatakum, hicho chungu cheni nionyesheni. Akaonyeshwa hichi hapa kinachemka chemka. Asema basi la tanzilu, msije mkakuepua, kiacheni hapo hapo. Halafu kanichukulie, akachukua ile mikate ile unga ule wa ngano akaubariki. Kilugha ya Kiswahili tunasema kuibariki, maana alifanya kama atema mate hivi akaushikashika. Akasema nenda ukatafute wapikaji wa mikate waje wakusaidie. Asema ilianza kupikwa mikate ile na supu hile, akaanza kutiliwa ashru itini ashara, niletee 10. Wangia watu 10 wanakunywa supu mpaka wanashiba na mikate. Chungu kinachemka pale pale kwenye jiko, etini ashara, lete 10 wengine, mpaka wakamaliza watu wote. Tumsalie Mtume. Mpaka wanamaliza watu wote. Kam adaduhum, mwajua walikuwa idadi ya watu gani? Anasema kwamba wahum ulufun, na walikuwa zaidi ya 1000 au walikuwa 1000, watu 1000 wanakunywa kijibuzi ambacho hakifiki kilo 5, na wanakunywa mikate pishi moja watu 1000 nzima. Huyo ndiye Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo pale tukiwaambia jamaa qala Rasulullah, mtume kasema kadhaa kadhaa kadhaa, usigenganishe tena na mtu mwingine wala mawazo yako wefuata tu kama walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa hawajadili, mtume kashasema basi. Kama huyu, kama wewe ungepinga, ungesema ya Rasulullah, niachia mia ya gilasi moja tena nikaita watu wengine. Yule Abu Huraira angesema ya Rasulullah, niapa mia yanitosha. Lakini kenda kueta watu wa Sufa wakaja wakanywa wote wakashiba, na yeye akapata na mtume akapata. Hayo hayo. Na huyu Jabiri kijibuzi kile kisha kaachiwa yeye na mke wake wapige supu nao na majirani waliokuwepo. Kwa nani? Kwa huyo huyo mbuzi mmoja. Huyu ndiye Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tumsalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo Waislamu, leo nataka nifikishe hapo mada yangu kwa mujibu wa muda. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutoshekeni na hapo. Leo muda wetu ni mfupi, kwa hiyo inshallah si haba hapo, tutaonana mwaka wengine tukiwa tuko hai. Mwenyezi Mungu atukutanishe. Wallahu a'lam. Inshallah.
Asante.